Ni mzuri mchezo, wachezaji wamejituma, wachezaji wako na morali. Wao wenyewe wameona Simba imejituma sana na imecheza mpira mwingi sana. Yes.
Unazungumziaje kiwango cha kocha mpya ambaye ndio mara ya kwanza kucheza dabi ya Kariakoo, Juma Mgunda?
Kwa kocha kama Juma Mgunda kucheza mechi kubwa kama hii ni kawaida, alafu na ushindi ambao tumeupata leo, unajua mimi siwezi nikasema nimefungwa sana kwa sababu gani? Tumedraw mechi ndio, lakini mpira wenyewe wachezaji mmeona jinsi walivyojituma. Kwa Mgunda anaiweza dabi. Angekuwa kocha mwingine labda tu amekuja from nowhere angefungwa mechi hii, lakini Mgunda akapambana mpaka tumetoa sare, sio mbaya. Heshima bado anayo kwake, na Mgunda ni kocha mzuri sana. Yes.
Unaonaje performance ya Moses Phiri hii leo?
Moses Phiri iko vizuri, sema siwezi nikaongea sana kwa sababu mechi zetu za Simba na Yanga zinajulikana. Nguvu za giza zipo nyingi sana, lakini Moses Phiri yuko vizuri, kiwango chake kiko pale pale. Na sio Moses Phiri tu, hata wachezaji wengi, wengi tu ukimwangalia kama Chama kacheza mpira mzuri sana. Ukija kumwangalia labda Sako pia kacheza mpira mzuri ambao yani unaonekana. Kiufupi Simba tumeucheza mpira ambao unaonekana, tofauti na wapinzani wetu.
Zilikuwa zimebakia sekunde chache sana mpira umalizike kipindi cha kwanza, mkaruhusu bao. Unadhani Yanga walikuwa na bahati ya kupata goli leo?
Hapana, hawakuwa na bahati yoyote. Ni basi tu imetokea mistake kidogo basi, lakini wamejitahidi kiasi chake, lakini ilikuwa sio haki yao kupata goli. Wale tulikuwa tunawaua mapema, lakini sema ni mistake tu ambayo imetokea. Yes.
Ali Kamwe alisema leo iwe jua iwe mvua Simba anakufa. Unamwambia nini msemaji wa Yanga?
Sasa kama iwe jua iwe mvua, sidhani wao amesema kwamba yeye amesema iwe jua iwe mvua. Ina maana kama ni kauli yake ingetendeka dakika 90 zingeisha, wangetufunga goli 3 goli 4, tungesema kauli yake imetimia. Yale ni maneno tu. Sisi tuna Mungu, wao wana mvua na jua.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunamtegemea Mungu aliyotupa mechi hii, na tumecheza, tumechukua sare, na sisi mpaka sasa hivi tuko juu kwenye ligi na tunaongoza ligi. Yes.
Asante sana dadangu.
Anashukuru.